What's up? Mambo vipi wakuu? Kwa majina naitwa Chide Mr. Shitcoin. So leo nimeandalia video ambayo itaweza kukuelekeza jinsi ya kufanya airdrop ya Blum. So watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali, unafanya vipi, unapata vipi point, unatengeneza vipi pesa kupitia hii Blum. So leo nitaenda kuelekeza ni jinsi gani unaweza kuifanya hii airdrop ya Blum. So nadhani ni logo yake ambayo utaiona. Sasa kitu cha kwanza lazima uwe na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye Blum. So unaweza kutumia link hii hapa au link yoyote kwa ajili ya kukupeleka kwenye Blum. So kitu cha kwanza utaifungua hii link ya Blum. So kisha ifungua hii link itatakiwa ikulete hapa. Aidha inaweza ikakupeleka moja kwa moja hapa au ikakupeleka kwenye channel. So kitu ambacho utatakiwa kukifanya utatakiwa ngoja nionyeshe kitu kimoja hapa. Close tab. So ukiclick link itatakiwa ifunguke kama hapa. Kwa hiyo inawezekana kwako ikawa slow kidogo kufunguka au ikafunguka haraka, lakini pia inaweza isifungukia hapa, ikafunguka ikiwa kwenye mfumo kama huu. Ngoja niweze kuwaonyesha. Ehe, inaweza ikafunguka ikiwa kwenye mfumo kama huu. Sasa ili ufanye airdrop unafanya nini? Ukiangalia hapa chini kuna kidude kimeandikwa Launch Blum. So utaibonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa ndo sehemu husika tunapofanyia hii airdrop au hii mine, kuimine hii airdrop ya Blum. So kitu unachokifanya kwa mara ya kwanza ukifungua, inawezekana kwako ukawa hapa hauna balance au una balance kidogo. Basi inazoonekana hapa ni nyingi kwa sababu mimi pia nimeshafanya kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kwako inawezekana ikaonyesha hapa ina balance kidogo, ina dola 1000 na dola elfu ngapi, umeona? Sasa ili uweze kupata hizi point kama mimi mnavyoona hivi na point, ili uweze kupata point kuna michezo ambazo unabidi ufanye au kuna tasks ambazo unabidi ufanye. Hizi ni point ambazo unapatiwa na hii Blum, ni point ambazo unapatiwa ambazo siku rasmi itakapofika, hii Blum itakapoenda kuwa listed katika exchange, hizi point ndio utaenda kuziconvert kuzipeleka katika nini? Hizi point ndio utakazo convert ili ziweze kuwa pesa. So hizi ni free token ambazo zinatolewa na Blum. So baada ya Blum kuwekewa thamani, sasa hivi haina thamani yoyote. Baada ya kuwekewa thamani au baada ya launch, hizi point ndio utaanza kuconvert kwenda katika pesa kama airdrop iliyopita ya Dogs, watu walivyotengeneza pesa. Na maana walikuwa na point, then ilipoenda kulistiwa katika Binance, zile point zao sasa walizipeleka kule zikaconvertiwa zikaweza kuwa dola. Kwa unachotakiwa sasa hivi kukifanya ni kutafuta point, unazo point nyingi, ili siku rasmi itakapofika ya kuilaunch hizo point zako ziweze kukupatia faida kubwa au dola nyingi zaidi. Kwa hiyo point utazipataje? Kikubwa unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kutafuta point. Point utazipataje? Kunazo option nyingi. Option ya kwanza, kuna hii option ya game. Kucheza game. Game unacheza vipi? Unakuja tu hapa hivi sehemu ya play. Unaanza kucheza game yako. Unakuwa unavibonyeza bonyeza hivi vidude hivi. Hivi vidude hivi unavyoviona hivi. Unakuwa unavibonyeza bonyeza, unabonyeza bonyeza. Kuna vidude hautakiwi kuvibonyeza, umeona? Kwa mfano ukiclick hiki unakuwa umelipua. Kwa hiyo inabidi uwe uko faster, lakini pia unabonyeza vidude. Ukibonyeza hichi kidude kinakusaidia kuzistop. Kwa hiyo una uwezo wa kubonyeza vingi zaidi. Ukibonyeza hiki kinakusaidia kustop, kwa hiyo unakuwa una uwezo wa kuchukua vingi zaidi. So hapa pia naendelea kupata point, maana ukiangalia hapa hivi point zinahesabu. Kwa hiyo hapa napata point. So hii ni kigezo namba 1 cha kupata point. Ukitaka kuendelea kucheza unakuwa unaenda play play mpaka zitakapoisha zote. Kitu kingine ambacho kitaweza kukupatia point kwenye Blum ni hapa sehemu iliyoandikwa N. Unaona N, kuna hii ya farming, lakini acha nielekeze kwanza hii ya N. Hii ya N ukija hapa utakuta kuna vitax ambavyo inabidi ufanye. Ndio maana hapa kuna option hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Sasa ukiangalia mimi hapa nishafanya tax zote. Zote, sina tax hata moja ambayo sijaifanya. Tukianza na hii ya kwanza, kwako utakuta hapa bado inakutaka ufanye, yani uweze kupokea hii. Kwa hiyo ili uweze kupokea hii, ili uweze kupata hizi point ambazo zitakuwa hapa, kwanza utatakiwa ubonyeze, itakupeleka YouTube. Unachoenda kukifanya, hizi tunaziita tax, kwamba zenyewe zinataka tu ukaangalie video, uangalie video mpaka mwisho, uangalie video, uangalie video, uangalie video mpaka mwisho. Then baada ya kuangalia video ukirudi huko sasa kwenye Blum yako huku, unakuta hapo umeandikiwa neno cream, ina maana unakuta unapokea hizi point 250. Hivyo hivyo utakuta unazo nyingi zaidi, kwa hiyo zote hizo utafanya. Nyingine unakuta nakupeleka kwa mfano kama hivi kwenye mtandao wa nini, wa Twitter tu kuangalia. Kwa hiyo ukifika huko unaweza ukalike, ukiamua kuweka na comment, ukirudi huko unakuta kuna neno cream, so unakuwa umepokea hizo point. Lakini kuna hapa mbele kuna kitu kinaitwa Kuna hii hapa connect wallet. So connect wallet, uta connect wallet ya Ton au unaweza connect wallet ambayo iko hapa Telegram. Ukibonyeza tu hivi itakupeleka direct. So mimi naona nishafanya, kwa hapo siwezi kufanya tena. Lakini kitu kingine kuna hii social media. Ina maana hapo unatakiwa tu uzitembelee social media zao. Kwa mfano kama hapa, kwa mara yako ya kwanza utaletwa na kwenye social media, kwa hiyo unaweza ukawa follow, unaweza ukaweka like. Ukirudi sasa huku utakuta tayari kuna neno claim hapa, kwa hiyo uta claim. So hizo zote nami nimeshafanya. Discord sijui ni nini na kila kitu hapa nishafanya. Kwa hiyo kila ukifanya unakuwa unapokea, kwa mfano kama hiyo itakupa point 200, point 90, 90, 90 hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuwa unakusanya hizi point kwa kuwa unafanya hizi tasks tunaziita. Lakini zeni kuna hii hapa option nyingine yenyewe pia inakupatia task. Kwa hiyo unachokifanya tu kama mfano hizi hapa wanataka ukatazame video zao za YouTube. Umeona? Kwa hiyo ukiklik kwa mfano kama hapa pub wanakupeleka YouTube, unatazama hii video, unatazama hii video, ukirudi huku mwisho unakuta tayari imekuandikia neno claim. So ningekuwa nayo ambayo sijaifanya hapa ningeweza kutolea mfano kwa vitendo zaidi. Umeona? So hiyo ni kwa upande huo. Lakini upande mwingine ambapo unaweza kutengeneza pesa, unaweza kutengeneza point ni hapa hivi palipoandikwa open. So hapa palipoandikwa open, umeona? Sasa hapa kuna hii Telegram unaweza ukawa follow, ukienda ukijoin kwenye channel yao unapata point. Kuna hii Instagram unapata point, kuna hizi zote na mimi nishazifanya hapa, ndio maana unaona tayari imeniwekea kitiki. Kwa hiyo ni sehemu pia mojawapo ya kupata point. Nyingine kuna hii hapa. Hii hapa yenyewe ni sehemu mojawapo ya kupata point, ambapo kuna hii hapa ya kwanza, unaona, ukibonyeza na kupeleka unasoma tu hapa, ni sehemu ya kusoma. Unaona, unasoma tu hivi, unasoma, unasoma, ukifika mwisho ukirudi tu huku unakuta neno claim, so unapokea pointi zako. Kuna nyingine hii hapa, na yenyewe hivyo hivyo unasoma, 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 ukirudi huku unakuta tayari ushapokea pointi zako. Kuna hii hapa nyingine, hii hapa ya mwisho, hivyo hivyo zote unakuwa unabonyeza tu inakudirect unafanya nini, then ukirudi huku unakuta tayari ushapokea pointi zako. So kuna nadhani ni hizi. Kuna hii pia na ni ya kutazama. Kwa hiyo ni vitu katika namna hiyo. Unakuwa unakusanya point kutokana na unavyotazama video na unavyofanya hizi tasks na unavyocheza game, ukiconnect nini. Lakini option nyingine ya kupata point ni hii hapa ya friends. So hii friends ni nini? Hapa unaalika watu, umeona? Unaweza ukacopy link yako hapa. Then baada ya kuicopy link yako hapa pub, una copy. Ukisha copy unaweza ukashare kwa marafiki, kwa nani, unaona kama mimi nilivyo share kwenu nyie. Ukishare kwa marafiki, marafiki zako watakavyokuwa wanajoin kupitia link yako wewe, itakusaidia kuwa unapata point nyingi zaidi, point nyingi zaidi. Utakuwa unakuta zinahesabu hapa. Kama unazo point 100 utaziclaim hapa, kama unazo point 1000 utaziclaim hapa. Kwa hiyo the more utakavyosambaza kwa marafiki wengi zaidi, itakusaidia kuwa unapata point nyingi zaidi. Lakini sio point nyingi zaidi, itakuwa inakusaidia hata hapa hivi kwenye game, utakuwa unajikuta unapata game nyingi. Kwa mfano mimi hapa nafikisha gari game 50. Umeona? Kwa kama utakuwa hauna watu ambao wamejoin kwa nini yako, utajikuta point utakuwa una yani uwezekano wa kupata point utakuwa ni mchache, kwa sababu utakuwa una game chache, lakini hata hizi tax hapa zitaisha. Umeona? Kwa hiyo jitahidi hii usambaze kwa watu wengi. Watu wengi wajoin kupitia link yako. Kama unavyoona mimi wamejoin, kwa mfano kama huyu amejoin na amealika watu 16. Kwa hiyo the more mtu anavyojoin na anavyoendelea kufanya na kufanya na kwenda kufanya, wewe unaendelea kuwa unapokea point. Kwa hiyo una uwezo hata ukawa haufanyi wewe, lakini unakuja tu kuclaim hapa point kutokana na wale watu waliko wanavyokuwa wanaendelea kufanya kazi. Kitu nadhani hizi ndio option kubwa ambazo za kutengeneza. Sasa kubwa namba moja ni hii ya kualika watu, ndio itakupatia hapa point nyingi zaidi. Nyingine ni hizi kufanya tax ambazo zinakuwa zinaonekana hapa. Lakini nyingine ni kuja kucheza game ambayo inaonekana hapa. Lakini ya mwisho kabisa ni hii inaandikwa farming. So hii farming utakuta neno, utakuta hapa haiko, haijabonyezwa. Mimi sana nimebonyeza hapa tayari niko na farm. So ukibonyeza hapa inaanza kuhesabu hizi sekunde. Ina maana zikiisha uta claim nini? Uta claim hizi Blum 50 na ngapi? Zinakuwa almost kama 60. So na mimi hapa bado dakika 32 niweze kupokea nyingine. Kwa hiyo kazi unayoifanya kila baada ya dakika 30 au kila baada ya lisali moja unakuja hapa kuangalia, ikimaliza tu hivi kuhesabu inaanza tena upya nyingine. Kwa hiyo unakuta kila ikimaliza, kila baada ya dakika 30 unakuwa na uwezo wa kupokea point mpya. Kila baada ya dakika 30 unakuwa na uwezo wa kupokea point mpya. Lakini na hapa hivi ukiangalia hata hapa kwenye friends, kila baada hapa kwa mfano kama bado nusu saa unaweza kupokea point nyingine. Kwa hiyo unakuta ni hivyo. Unaona kila baada unabidi unakuwa unatembelea muda kwa muda, unakuja unaangalia point zako zimefikia wapi. Kwa hiyo uwezekano wa kutengeneza hata wewe point kama hizi 95,000 upo.
Kama ukiweka juhudi na kupambana. Kumbuka hizi point tunaweza kufanya uje utengeneze nini? Utengeneze pesa. Hii Blum ni legit kabisa na itafanya vizuri. Na inatabiriwa thamani yake kuja kuanza ikiwa na thamani ya kitu kama dola 0.1, wengine wanasema ni dola 1. Sasa tupige tu calculator kwa haraka haraka. Twende kwenye calculator tu hapa kwa haraka haraka. Tupige tu hata ianze ikiwa na thamani ya dola 0.1. Zidisha unazo Blum zako. Tusitufanye tu usiwe nazo nyingi kama zangu. Uwe nazo tu hata upambano ufikishe 50,000. 50,000. Unaona utakuwa umetengeneza kitu karibia almost dola elfu ngapi? Au nimepiga vibaya jamani? Dola 0.1 mara una point 5,000 mara 5,000 au una point 50,000. Unaona unakuwa umetengeneza dola 5,000 kama ikija kilitoka kwa thamani. Lakini kuna wengine wanasema ni dola 1. Ina maana ikiwa ni dola 1 utapiga dola 1 mara 50,000. Kwa hiyo utajikuta umetengeneza dola 50,000. So airdrop ni vitu ambavyo vinatoa hela bure kabisa, wewe kwa kuhangaika tu hapa, yani kwa unafanya hizo, unacheza games, una nini, unakuta unakuwa unatengeneza point ambazo hizi point mwisho wa siku itakapokuja kulistiwa unajikuta upo katika position ya kupata faida au ya kupata mtaji. Watu wengi wanatamani wapate mitaji, hawajui watapataje. So hizi ndio fursa zenyewe za kutengeneza pesa bure kabisa. Yani nataka tu muda wako wa kucheza game, wa kushare kwa marafiki, wa kufanya nini, ukawa unapata hizi point zako. So nachokushauri ni kwamba pambana, yani kaza mkono. Ukija hapa kwenye game hapa, cheza sana, share sana ili upate point nyingi. Siku atakapokuja kulaunch ujikute umetengeneza hela inayoeleweka. At least sasa utengeneze kuanzia dola 1,000 na kuendelea. So imagine dola 1,000 unaitengeneza kwa kucheza hivi game. Mtu anaweza kaona kama vile unapoteza muda, lakini kumbe ni kitu unafanya na kinaweza kikakupa hela ambayo ni ya uhakika. So ni msimu wa airdrop, na utakuta unakutana na airdrop nyingi, lakini sio kila airdrop iko legit au sio kila airdrop itatoa pesa, umeona? Kwa hiyo kuna airdrop zile kama Hamster Kombat, unaona, ambayo hiyo soon inaenda kuwa listed na tayari Binance wameshaitangaza. So after hiyo itaingia Blum. Kwa hiyo ni muda wako sasa hivi, bado haujachelewa kuweza kufanya hii Blum na ukapokea ukaja ukapata tu hela nzuri inayoeleweka. Mimi mwenyewe ninafanya Blum, ndio maana unaona hapa nina point zangu tu nyingi tu, nasubiria siku husika niweze kupata mshiko. Kuna mtu atauliza swali, ni lini itakuwa listed, ni lini hizo hela utaziclaim ziwe hizo point ziwe pesa. So haijawa rasmi, lakini inasemekana mwishoni mwa mwezi huu wa 9 au mwezi wa 10 itakuwa listed hii nini, hii Blum. So bado muda upo wa kuendelea kupambana ukawa na point nyingi zaidi, maana mwezi wa 10, mwezi wa 9 uhakika wa kutengeneza pesa unakuwepo ni mkubwa zaidi. So hicho nilikuwa natamani niwaelekeze kwamba mlikuwa mjui kufanya hii airdrop ya Blum. Ni rahisi sana, kuna option ya kucheza game, kuna option ya kushare kwa rafiki, kuna option ya kuja ku earn hapa. Kikubwa huwa una point nyingi zaidi ili uweze kutengeneza uwezekano mkubwa wa kutengeneza pesa nyingi zaidi. At least dola elfu. Jitahidi yenyewe hapa point ufikishe hata 200,000, laki ngapi, ili ujikute siku husika unatengeneza kiasi kikubwa sana cha pesa. So it is me Mr. Shitcoin, mwaletea mchongo huu hapa wa Blum bure kabisa, kazi kwako wewe kufanya Blum na kutengeneza pesa. So usisahau kusubscribe hapo kwenye account yangu ya YouTube kwa sababu airdrop nyingine ikitoka ambayo ina uhakika zaidi nitaweza kushare.